Baba, nimekushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu wewe ndiye Mungu na utabaki ukiitwa Mungu. Hakuna Mungu mwingine, wewe ndiye Mungu. Alpha and Omega, Genesis to Revelation, Monday to Sunday, kutoka January mpaka December, utabaki ukiitwa Mungu. Wakati tutaishi duniani na wakati tutaondoka, bado utaitwa Mungu. Asante kwa ajili ya hii neno, ukaibariki na ukainue watu wako kwa kiwango kingine, katika jina la Yesu tunaomba na hata kusema amina. Hiyo story yote unaielewa na unasikia vile mtumishi wa Mungu alifanya. Ukienda verses number 19, Ahab ndiye aliita manabii wale 450, akawaambia na tupatane pale kwa mlimani. Elijah verses number 21 na verses number 22 akasema ya kwamba mimi ndiye nabii nimebaki na nyinyi ni wengi, maana nyinyi mko 450, na kwa sababu nyinyi ndio wengi, ninataka muanze kwa sababu nyinyi ndio wengi, and then tujue Mungu ambaye anajibu kwa moto. Mtumishi wa Mungu akawafanyisha gym, akawaambia basi na walete ile dume mbili ambaye watamchinja akiwa wa kwanza, wao wawe wa kwanza kutangulia kuchinja yule dume, na watengeneze madhabahu na waweke kuni kwa ile madhabahu, and then kando na kuweka kuni wasithubutu kuweka moto ndani. Na akawaambia na mfanye haraka sana na mchimbe mitaro surrounding na madhabahu yenu na muweke maji, and then muitene Mungu. Nimempatia chance kutoka asubuhi mpaka saa 8 mkiita Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba wakamulilia Mungu na wakaendelea na kumuomba Mungu kutoka asubuhi mpaka masaa ya adhuhuri wakimuita Mungu. Biblia yangu inanielezea ya kwamba kwa sababu ya desturi yao wakajikatakata na kisu, wakijaribu vile damu itamwagika kulingana na madhabahu ya kwao, na wakamuita Mungu wao, maana walikuwa na Mungu wao, na wakamulilia na wakamuomba. Ila Biblia inasema verses number 24, lakini Mungu wao Elijah alivyowaelezea hiyo story vile watachinja na watengeneze madhabahu, wakasema mzee umeongea sawa, mzee umeongea sawa, mzee vile umenena sawa. Kama ni hivyo tutatengeneza na tutamuita Mungu, na tuko na uhakika na huyu Mungu, vile huyu Mungu lazima ashuke kwa madhabahu yetu. Hapo Elijah akaondoka akangojea wajenge madhabahu, na ile madhabahu walijenga, Biblia yangu inanielezea wakaweka kuni, wakaweka ile dhabihu ya ng'ombe ya kuchinja, na wakaanza maombi yao, na Biblia inasema masaa ya adhuhuri ikafika, lakini Mungu wao hakujibu maombi. Elijah akawaambia ni sawasawa, masaa imeisha, basi nipatieni na mimi na chanza ndiyo niweze na mimi kujenga madhabahu, na hiyo kando ya madhabahu sasa nitengeneze mitaro, tuweke maji kwa hiyo madhabahu, and then tuweke kuni kwa hiyo madhabahu, and then nichinje ng'ombe kwa ile madhabahu, and then sasa ile madhabahu mimi naitengeneza itakuwa na mawe 12 ya kabila ya Yakobo ambaye alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Kwa hivyo ninatengeneza madhabahu kwa kabila ya Yakobo, kabila namba 12, hiyo ndio nita-apply kwa hii madhabahu. Ile watu wa Baali, wale manabii, hakuna kitu walitumia, wao walitengeneza madhabahu na wakachinja kulingana, ni lazima wangechinja, na mtumishi na yeye akachinja, lakini mtumishi ako na idea, anaelewa kwa madhabahu lazima atumie numbers, na kama namba nitaitumia lazima niwini hii vita. Mzee akawaambia basi wacha nijenge madhabahu na muniruhusu nitumie mawe 12 kwa kabila ya Israeli, andeni kutumia namba 12. Hapa ndio siri iko. Mimi nitatumia mawe ya kabila 12 na nitumie mihiriga 12, andeni kwa kumwaga maji. Verses number 34, wamwage maji mara ya kwanza na wamwage maji.
Namba mara ya pili, and then wamwage maji mara ya tatu. Siri ni hiyo namba. Sasa hapo ndio ninakuja kukuelezea. Kwa hivyo madhabahu, unaweza ukainua madhabahu lakini bila kutumia namba za Mungu anaweza akakosa kujibu maombi yako. Elijah akainua madhabahu lakini akasema nitatumia namba 12, na namba 12 ni namba ya ukamilifu, na namba 12 ni namba ya mitume 12, na namba 12 ni namba ya makabila 12 ndani ya Biblia, na namba 12 ni namba ya serikali yenye wanatumia. Elia akawaambia, na mkimwaga maji mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina ya Roho Mtakatifu, lazima majibu ionekane. Akawaelezea namba 12, hiyo ndio namba Bwana anasema namba to rest. Akasema namba 12 ni namba ya ukamilifu. Akasema mara ya tatu ni kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina ya Roho Mtakatifu. Akasema namba tatu ni kwa jina la Ibrahimu, kwa jina ya Yakobo, kwa jina ya Isaka. Wapendwa, nimekuja kusema maombi sometimes inakataa kujibiwa kwa sababu hatutumii namba. Sometimes tunakuwa desperate, maana tunaenda kwa madhabahu bila protocol kwa madhabahu, maana maombi inajibiwa wakati mtu anarealize lazima utumie namba. Na inuliwe Jehova Mungu wa Israeli, kwa sababu leo dawa imeonekana. Mtu apiga makofi, kwa sababu leo dawa imeonekana. Tutakapotumia jina la Mungu wa Israeli, tutakapotumia jina la Mungu wa Yakobo, tutakapotumia jina la Mungu wa Isaka, Mungu wetu lazima ajibu maombi.
Ndio unaona kwa madhabahu watu wanaweza, mtu anaweza akatembea na wewe atembee mwaka, miaka 2, miaka 3, lakini bado anaishi kwa kuomba fare. Kwa sababu ya nini? Madhabahu yeyote utaenda, na nikufunze leo, iwe ni ya kidevil, iwe ni ya Mungu, iwe ni madhabahu ya Illuminati, iko na namba, iko na namba. That's why Biblia inasema nyakati za mwisho watu watapigwa namba 666. Madhabahu yeyote iko na numbers. Apostle, unataka kusema nini? Madhabahu yote iko na namba. That's why ukienda kwa mchawi anaweza akakuitisha namba 77. 700, 7 cents, 7 cents na 7 sumuni. Namba 7. Madhabahu yeyote lazima ujue ina operate kwa namba gani. Aha. Na ndio unaona Mungu aliumba dunia kwa numbers. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wewe na wanyama wa kutembea, akina nyoka na akina lizard na akina nini, tuliumbwa siku ya ngapi? Ya sita. Mungu si mjinga. Na namba 7 akasema ni namba ya kupumzika. Okay. Alipochagua mitume walikuwa ngapi? Hiyo ni mahesabu ya mwanafunzi wa class 1. Walikuwa 72. Akawafanyisha mtihani wakabaki 36. Akawafanyisha mtihani wakabaki 20, 24, namba ya serikali. Akawafanyisha mtihani wakabaki 12. Namba madhabahu yeyote utaenda, madhabahu yeyote unataka ijibu maombi yako, lazima utumie numbers. Haleluya, haleluya. Haya, haya, sikiza. Elijah, Baali, ujue kuna manabii wa uongo wanafanya miujiza. Tuelewane na wewe.
Hivyo usiseme Baali hangejibu. Apostle, unasema nini? Walipoenda Misri, Firauni aliita Baali. Mganga mwenye alikuwa Misri anatambulikana. Wakati Musa alibadilisha maji makawa damu, mganga alibadilisha nini? Wakati Musa aliita Mungu kakuja Israeli, mganga alifanya nini? Hata yeye alifanya muujiza. Tuelewane. Usiniambie Baali hangejibu. Baali hangejibu. Tofauti ya Baali na mtumishi. Mtumishi alitumia numbers. Baali hawakutumia numbers. Aya, wakati Musa alienda Misri, ule mchawi alipoletwa mbele ya Musa, Musa kuangusha fimbo, maana ndio alienda nayo. Mchawi na yeye aliangusha fimbo. Wewe, wewe, wewe. Nyoka yake na nyoka ya Musa zikaonana macho kwa macho. Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Ya mchawi kwenda kukaribia nyoka ya Musa ikameza. Mtumishi, kuna siri hapa sasa nataka nikupe. Baali angejibu. Maana Baali ndio yule tuliona baba ya mtu anaitwa nani? Kwani yule aliambiwa angushe madhabahu? Gideon. Baali. Baba ya Gideon alikuwa na Baali. Kwa hivyo Baali anafanya miujiza. Ukubali ama ukatae. Shetani anafanya miujiza mpaka wa leo. Maandiko inasema na nyakati za mwisho manabii watatokea na watafanya ishara. Oh. Kwa hivyo miujiza sio ishara ya kujua mtu ni nabii wa Mungu, ni nabii wa ukweli. Sasa mtumishi akawapea chance. Walichinja ile ng'ombe na ng'ombe zilikuwa mbili, wakaambiwa wachague, wao wachague ng'ombe. Kwa hivyo Elijah hakuchagua, alichinja yenye walibakisha, akawapatia na muwe wa kwanza kutengeneza madhabahu. Yeye ni mimi nitatengeneza, nikiwa namba 2. Alipotengeneza akawaambia iteni Mungu wenu. Sasa angalia, nguvu ya mtu kufaulu kwa maisha imewekwa kwa madhabahu, na ni lazima uapply numbers. Mtumishi, unataka kuwini vita kwenu, lazima utumie numbers. That's why sadaka yenye utatoa, unaweza ukatoa sadaka ya kutupa, ni kutupa. Maana Baali walichinja ya kutupa, mwishowe walikula nyama, na Biblia inasema hawakuikula, maana Biblia inasema Elijah alisema wauliwe wote. Ni nini itakusaidia? Tumia numbers. Namba 12, namba 3, kuna namba 5, kuna namba 7 na kuna namba 1. That's why in the beginning kulikuwa nayo neno, naye Mungu, naye Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Na ndio Inaanza saa 9, saa 10, 11 alfajiri. Aya, na ndio utaangalia uone kufufuka kwa Yesu. Walienda kaburini saa ngapi? Aya, mchawi anakujia, that's why anakujia katikati ya hii mbili na hii mbili, anaingilia katikati, na hawezi akakuja saa 3, saa 4, saa 5, maana siku haijabadilika, because siku hubadilika saa 10 na saa 6. Ndio utaona watu wengi hurogwa kwa maisha, yani o muthenya ukoragwo mundu ucio niahotete gukinya mbere, ndiũĩ kana nĩũkũnyita, akoragwo akinyĩte mbere. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, mũrogi ndangĩũka thaa 3, thaa 4, thaa 5, okaga na ndaukaga thaa 6. No, no, hau nĩamenyaga mũthenya nĩ warũga, okaga thaa 7, thaa 8, thaa 9. Sikiza vizuri sana. Naye wa wokovu na warokore wanaamuka saa 9 kuomba. Mwelewane vizuri sana. Saa hiyo mchawi amefanya nini? Masaa mazuri ya kuomba, Mungu akikusaidia saa 6 uwe ndio uko ngangari, uingie, utakuwa umekabiliana na hali ya anga na utakuwa umeshinda. Na ndio unaona maisha ya watu wengi. Yesu alipeana mfano akasema, nitarudi kama Kwa nini mwizi? Si kama apostle ama mhubiri. Mbona alisema hivyo? Wakati ambaye mtu haja tarajia, yeye anaweza akakuja. Na ndio ukiangalia masaa ya mwizi kukuja, kama hujawahi patwa kama mimi, angalia saa between saa 8 na quarter to saa 9. Alisomea wapi na ni mwizi? Naye mlokole alikosea wapi na yeye ameamini? Haya, Elijah akawaambia, maandiko inasema na wakarukaruka vile tumerukaruka, wakarukaruka, ruka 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 ruka, twende twende twende. Masaa ya saa 9 ikafika, wakaulizwa, jameni, wote wanafanya hivi, lakini kumbuka walisema ni sawa hivyo, wamesema kila mtu ajenge madhabahu,
lakini madhabahu haikujibu maombi yao. Nataka kusema nini? Unaweza ukachukua vitu vyako upeleke kwa madhabahu na madhabahu ikose kujibu maombi yako kwa sababu ya haujui jinsi ya kutumia namba. Lakini hata kama walitumia namba wakatuangusha, na sisi tutatumia namba kwa kuinua madhabahu. Tutatumia namba Ndio unaona pale Yesu akisulubiwa, Biblia inasema na kukaletwa jambazi wawili, na yeye akawekwa akiwa katikati. Kwa ile namba 3 ikatimia. Na ndio unaona Yesu alipokufa, Biblia inaniambia akawekwa kaburini, akawekwa siku 3, na hiyo siku 3 akatokea akiwa mzima. Hii ni kusema ya kwamba lazima tutumie namba, na tukitumia namba lazima tuine, lazima tuine.
Na ndio unaona tunashindwa vita kwa sababu sisi tunajua kwenda kanisani na kufanya na kuimba. Elijah aliwaambia ufanyeni, fanya. Kwanza Biblia inasema wakarukaruka wakajichinja. Angalia, mimi naona mtu anajidunga kairangio, naona mtu anajikata mikono, naona mtu anajikata shingo, damu inamwagika, lakini anawauliza enjoy, anawaenjoy. Anaweza kuwa anaongea na simu, anaweza kuwa amelala, hata maybe ako busy ama alienda choo. Yaani aliwaenjoy. Biblia inasema wote ni jasho wanakata na madhabahu ya
Nimekuja kukutangazia Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anza kutumia namba from now, na wote lazima uwashinde. Mtu asipee Yesu makofi mazuri. Waliojitokeza na wakakuroga na wakadhani wameshinda, dawa imeonekana, na tutatumia namba kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Wachawi wote kwisha.